Allah Allah, la ilaha illa Allah. Allah Allah, la ilaha illa Allah. Allah Allah, la ilaha illa Allah.
Allah wali ummati nabi la ilaha illa Allah.
Allah la ilaha illa Allah.
Allah arafnaka mawjuda la ilaha illa Allah. Allah Allah
la ilaha illa Allah.
Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 18 mwezi huu wa 11 mwaka 2023. Ni zafa hiyo ya Ahbab Rasuli chini ya mdiru mwenyewe Sheikh Yusuf Kidago. Kama mnavyoona mashekhe mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania, wamewasili katika mkoa wa Kilimanjaro. Ni taratibu hapa tunatoka katika msikiti mkuu wa Ijumaa Hedaru, hapa tunaelekea katika barabara kubwa. Mwenyewe mudiru wa Ahbab Rasul Sheikh Yusuf Kidago anaongoza hii zafa.
Allah Allah, la ilaha illa Allah. Allah Allah, la ilaha illa Allah. Allah Allah, la ilaha illa Allah. Allah Allah, la ilaha illa Allah.
Ni mji wa Hedaru kama mnavyouona, barabara za mitaani, hali ya hewa mashallah iko vizuri, tofauti na siku ya jana ambapo mvua ilikuwa kubwa. Mawingu yanakuja yanaondoka, yanakuja yanaondoka. Hali ya hewa sio baridi sana wala sio joto kali sana. Ni Hedaru ambapo zaidi ya mashekhe 30 tuko nao katika mji huu wa kihistoria hapa Hedaru kwa Sheikh Yusuf ibn Kidago, mmoja kati ya wa mashekhe wanawazuoni mwenye kuheshimika sana duniani, ambapo leo zaidi ya pikipiki 45 zimetoka katika mji wa Lukozi Lushoto mkoani Tanga kuja katika hii zafa na hadhara ya maulidi ambayo inatarajiwa kufanyika usiku wa leo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Watukufu wa Islam, leo tumekusanyika hapa Hedaru katika sherehe kubwa hii ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ni nyumbani kwa Sheikh Yusuf Kidago. Hadhara hii ndio inapofanyika. Kwa hiyo lengo kubwa la mkusanyiko huu ni kumtaja Mwenyezi Mungu, ni kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kingine. Kwa hiyo ndugu Waislamu wote tuko pamoja hapa, na mimi mbele yenu hapa mnaniona ni naitwa Abasi Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya Zamzam Haji and Umra. Kwa hiyo ushime alaikum Waislamu wote, na tunatoa mwito kwa kuitumia fursa hii wale wote waliokusudia kwenda hija mwaka huu basi wajiandae mapema, kwa sababu mwaka huu taratibu zote zimebadilika nchini Saudi Arabia. Watu wanatakiwa walipe mapema, wajiandae mapema, na tunatumia fursa ya mkusanyiko huu kuelezea kuhusu hiyo fursa ya Zamzam. Na pia ndugu zetu wa benki ya CRDB wametoa fursa kwa watu wote waumini wanaotaka kwenda hija kwa kupitia benki yao, wanatoa mikopo, wanatoa mkopo wa 80% kwa wale wafanyakazi wa serikalini au mashirika ya umma, na 50% kwa wale wanaojitegemea wenyewe binafsi. Kwa hiyo na hapo ni mashehe hao wanakuja mbele yetu ili shughuli hii ianze moja kwa moja insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, kama mnavyoona mwanachuoni huyo Sharifu Ahmadi amewasili katika zafa hii ambayo tuko naye hapa mkoani Kilimanjaro. Sharifu Ahmad.
Alhamdulillah habib, ربنا يسيك.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia tuko katika zafa katika mji wa Hedaru mkoani Kilimanjaro. Miongoni mwa mashehe kutoka katika jiji la Dar es Salaam ni naye Sheikh Muharram Mziwanda hapa atatia neno kuhusu hali alivyoiona katika mji wa Hedaru na zafa hii ya kihistoria katika nchi hii ya Tanzania.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika jambo hili la zafa halina lengo kubwa zaidi, malengo mama mawili tu. Kwanza ni kuutangaza Uislamu kwa jumla, kwamba watu wajue Waislamu wapo na wanaipenda dini yao. Wanapokusanyika Waislamu wengi kwa pamoja katika sura ya Uislamu, kuna kitu kinaashiriwa katika dunia. Na hivi tunavyofanya, maana yake tunawaonesha watu tupo wenye dini yetu, tunaipenda, tunaithamini na kuiheshimu. Lakini jambo la pili katika zafa ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaomvunjia heshima, wale wanaomvunjia adabu, wale wanaomdharau wajue kwamba huyu ni kiongozi wa watu na wanawaumiza watu, na wenye kiongozi wao wanamthamini na kumpenda, wako tayari kwa lolote kwa ajili ya kiongozi wao, mwalimu wao ambaye wametunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii zafa tunawatangazia watu kwamba Uislamu ni dini ya kweli na tupo Waislamu, lakini tunawatangazia watu kwamba Waislamu si kwamba tupo tupo, tuna kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wajue hilo, watu wasome hilo, watu washike hilo, na hatimaye tunaibua watu na wanaingia katika Uislamu kupitia jambo kama hili, tunasilimisha watu kupitia jambo kama hili. Wallahi inafaa watu tushikamane, tuungane kwa ajili ya kumtangaza kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu jambo hili wanaliangalia kwa jicho moja, kwa sababu wanaamini kwa mitazamo yao ni bid'a, kwa hiyo wanatazama kwa jicho la ubida, hawatazami kwa jicho la masalih. Na katika sheria tunasema ad-dinu mabniyun ala al-masalih fi jalbiha wad-dar'i lilqabaih. Dini msingi mama ni kuangalia maslahi, faida na hasara, asilimia kubwa iko wapi? Kwa hiyo faida inayopatikana katika jambo kama hili ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Angalia, kuna watu leo si Waislamu hapa tulipokuwa wanaungana na zafa, wanachukua picha, wanasoma kitu na hatimaye baadhi yao wanaingia katika Uislamu. Hata jambo hili lilipoanza hapa katika mji huu halikuwa hivi, lakini tazama linavyokuwa shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe taufiki na azitengeneze nyoyo zetu, tulifanye jambo hili kwa ajili yake tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni, karibuni sana, muda wenu wote muutoe kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah awabariki. Naam bwana.
Daru leo imekuwa kama Dar es Salaam. Ni nini kilichofanya watu kumavutia kukusanyika katika mji wa Hedaru?
Subhanallah, subhanallah. Kwa swali hili tafsiri yake ni kwamba yale aliyoyafundisha Allah subhanahu wa ta'ala akayatafsiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mahusiano, ndiyo tafsiri inayoonekana kwamba Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ni mtu ambaye mwanajamii, anashiriki na watu, anajitoa na kwa ajili ya watu, na watu wamemuitika katika jambo hili la kwao. Na tunampongeza pia Sheikh Yusuf, anaifuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabda biman taul. Anaishi Dar es Salaam, lakini jambo hili la kidini anakuja kulifanya kwao, kuonesha pia anathamini kwao, analeta mafundisho ya dini kwao. Kwa hiyo na sisi tuige. Kwa hiyo jambo hili kubwa, hakuna kinachosoma zaidi ya kuwa ni Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tunamuona ni mwanajamii Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Shinyanga, Kigoma, Arusha, Moshi, kila mahala. Leo naona watu wamejazana katika mkoa huu, ni kwa sababu yeye ni mtu wa watu, anatumikia watu, anajali watu, anathamini watu, anakimbilia watu, na watu wanamkimbilia na kumthamini. Kwa hiyo tujifunze pia kupitia hili kwamba lazima mtu uwe mtu wa watu, hata kama umesoma vipi, kama hujawa mtu wa watu bado huja akti dini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa kwa sababu yeye alikuwa ni mwanajamii, mtu wa watu. Na wewe ukiwa mwalimu wa dini, kiongozi wa dini, kuwa mtu wa watu kwanza kabla ya kutoa taaluma ulionayo. Kwanza kuwa mwanajamii, kuwa mtu wa watu. Habari ndio hizo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Muharram Mziwanda huyo akimzungumzia Sheikh Yusuf Kidago. Ni mtu wa watu, mtu wa jamii, watu kutoka mikoa yote ya Tanzania tupo nao hapa katika mji huu wa Hedaru ambapo pamependeza sana, pamependeza mno. Mashallah, viongozi mbalimbali hapa tuko nao hapa. Ninaye imamu wa msikiti wa Msasani. Huyu ni imamu wa msikiti wa Msasani, imamu wa msikiti wa Msasani.
Illa Allah. Mimi naitwa Yakubu bin Rajab wa Pingizi, natoka Dar es Salaam, Msasani Dar es Salaam. Nimekuja katika hadhara hii kwa Sheikh Kidago kuja kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahi na hali kama mlivyoona Waislamu namna mambo yalivyo. Alhamdulillah, mambo yanaendelea na dufu na Uislamu dufu hatuachi, maulidi hatuachi mpaka tunakufa. Hilo ndio ombi letu, nasema hivyo, tutamswalia Mtume mpaka mwisho, mpaka tunaingia makaburini kwetu. Si mimi, tuna wengine wote. Salu ala nabi. Hii mara yangu ya kwanza leo, lakini nimefurahi kwelikweli kuja katika hadhara sana tena. Haya,
Karibu sana sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kama unavyotuzama, tuko kwenye maandamano ya Zafa kubwa kwa ajili ya kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara kubwa inayofanyika katika mji wa Hedaru, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, ambayo imekusanya wageni kutoka mikoa takriban yote ya Tanzania, lakini pia imekusanya asilimia kubwa kabisa ya mashehe wote katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa kama unavyoona, hili ni jambo kubwa ambalo ameliasisi mlezi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia zaidi habari hizi, basi uangalie katika upande wa YouTube, uingie Saimu Gwao Online TV. Haya yote utakuta, kuanzia maandamano haya, utakuta maulidi na utakuta hutuba zote za mashehe ambazo watazitoa katika hadhara hii. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana utizame TV yetu hii ya Saimu Gwao Online TV inshallah. Kwa jina langu mimi naitwa Ustadhi Zuheri Hassan Bendera, ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga katika wilaya ya Lushoto katika kijiji cha Lukozi, kata ya Lukozi. Kwa majina.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko kwenye zafa ya Hedaru ambapo kama unavyoona nyomi hili bado lingine liko nyuma na shindo kulisubiri. Bado kina mama, kwa kweli watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana, kama alivyosema Sheikh Muharram Mziwanda. Hii yote ni kwa ajili ya mudiri wa Ahbabu Rasuli Sheikh Yusuf Ibn Kidago, kipenzi cha watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Qasim Said, naishi Dar es Salaam Msasani. Wakati huu tupo katika dhafa ya Maulid ya Hedaru kwa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tuko kwa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, tuko katika dhafa, tunaingia katika viwanja vya Maulid na tuko na wageni wengi sana alhamdulillah, kutoka Dar es Salaam na kutoka mikoa yote kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika shughuli imependeza sana na ni bora, yani utadhani sisi tuko katika sehemu zetu ambazo tunazoishi, lakini hapa tuko ugenini, lakini walillahi alhamdu tumepokelewa, utafikiria tuko majumbani mwetu, jinsi shekhe wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago alivyokuwa mkarimu kupita maelezo, mashallah. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah na Mwenyezi Mungu amzidishie kila alkhairi na kila baraka katika kufanikisha majambo haya. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, takriban saa 1:30 zafa sasa ndo imefika msikitini hivi sasa, ambapo sasa tunaona wageni wengine, mashallah, sharifu mkubwa huyu anaingia hapa naye katika zafa hii, anakitokea katika Mombasa nchini Kenya, Mombasa nchini Kenya.
Wachukue sasa.
Toa simu yangu.
La ilaha illallah.
Hata Maliza zafa hapo hapo juu ya gari. Asogee kidogo mpaka mbele kule. Asogee. Hapa hapa.
الله كل حين من ماء العيون تلعى كل رين من كل زمان. الله
Mpenzi mtazamaji, Zafa hivi sasa imewasili katika msikiti wa Ijumaa Hedaru ambapo mashekhe ndio wamepumzika hapo. Tunamsubiri Sheikh Yusuf Kidago atoe mwongozo. Naona ananong'ona na shekhe wake ambaye alimsomesha katika mji huu wa Hedaru tokea udogo wake, ambapo anapata mawili matatu theni aje kutupa taarifa.
Ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Ahsantum mashkurin maajurin. Barakallahu fikum.
Hadhara itaanza mubashara baada ya swala Aisha tu. Kwa hiyo inshallah, kutokana na hali ya hewa, ndio maana pia majani tunayatandika kwa ajili ya kuanza mapema hadhara. Kwa hiyo inshallah